Karibu Tuzo Online.
Kwanza kabisa lile ni goli la wazi kabisa ambalo Geita wamenyumwa na line 1, sio kosa la mwamuzi wa kati bali line 1. Baada ya mpira kuwekwa tu kimiani, mwamuzi wa kati aligeuka kuonesha kati kabla ya line 1 kugoma kuwa ni faulo, ila mwamuzi wa kati alipitisha kuwa ni goli, ila shida ya msaidizi wake. Turning point ya mchezo wa leo ni baada ya kumtoa Rally Bwalya. Hauwezi kuwa na timu ya Mzamiru, Mkude, Kibu wote ndani bila kuwa na mpishi mmoja ambaye ni Bwalya. Ikawa ni rahisi sana kwa Geita kuwazidi Simba eneo la kati. Ndipo hapo Yusuf Kagoma na Nashon Naftal walipopata nafasi ya kucheza mpira wao kirahisi sana. Nimemtazama vyema sana John Bocco, changamoto yake leo ni ya kimfumo, wala sio kwamba ameisha hivyo. Simba inacheza zaidi kutokea pembeni na set pieces. Pia ukimtazama Bocco wakati timu inafanya transition, mara nyingi alijikuta off position ama mpira anapewa kwenye watu. Bocco sio holder mzuri wa mpira, anahitaji kusimama huduma zije. Defense ya Simba leo ilivuja sana na ndio ilikuwa inakaribisha mashambulizi. Shukran kwa mikono ya Aishi Manula. Shida ya kwanza ni mstari kati ya Banda na Gadiel, kulikuwa na gap kubwa sana. Shida nyingine ni beki ya kati, Onyango na Juma wazuri sana ila wanamkosa kiongozi mmoja. Kuna muda walikuwa wanafuatana sana na kufanya uwanja uwe mkubwa sana. Hata pale waliposhambuliwa sana walistick bado kwenye pasi fupi ama kubutua. Ile akili ya Pascal Wawa inahitajika mapema, uwezo wa pass na kusoma mchezo, ila tu juu yake awepo Onyango au Juma. Peter Banda ni exceptional talent kama nisemavyo siku zote, ijapo mlinitukana sana, ila muda utaongea. Na hiyo ni tactical analysis ambayo mchambuzi wa soka kutoka pale Clouds FM Farhan Junior ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na wewe unaweza kutuambia kitu gani ambacho umekiona leo na hakijazungumzwa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasub, fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.